Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS wilayani Geita imeadhimisha siku ya misitu duniani kwa kupanda miti zaidi ya 200 katika shule ya msingi 14 Kambarage Geita mjini. Zoezi la upandaji wa miti katika shule hiyo limeongozwa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Geita Michael Msuya, ambapo amewasisitiza wananchi kuendelea kuhifadhi misitu kwa kupanda miti katika maeneo mbalimbali.
Moja ya faida kubwa pia kwenye miti, inatunza uhai wetu sisi, kwa sababu mabadiliko ya tabia ya nchi kwa asilimia kubwa, ukisoma wanajiografia wanavyokuambia na wanabiolojia, baada ya miaka kadhaa mbele tunaweza tukakosa uhai kutokana na mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi. Na kitu pekee ambacho kinaweza kutusaidia sisi kuendelea kuishi kwenye hii dunia ni utunzaji wa misitu. Basi tubadilishe tamaduni. Walau kila siku mtu anaposherehekea siku yake ya kuzaliwa, naye asherehekee kwa kupanda mti mmoja. Na anapofika mwaka mwingine aende kwenye mti wake ule, na anakata keki 2024 nilipanda mti huu, una mwaka mmoja, na panda mti mwingine kwa mwaka mwingine. Nini maana yake? Itakuwa ni tafsiri halisi sasa ya maisha kwamba kweli tunahitaji uhai na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambao tumepata. Mimi naomba sana ndugu zangu wa TFS tuendelee kuhimiza hilo, ikiwa ni tamaduni ya Watanzania wote, walau kila mtu siku yake ya kuzaliwa akapanda mti mmoja.
Kaimu meneja wa TFS wilayani Geita Sandu Singunyala amesema sehemu kubwa ya misitu wilayani Geita imeharibiwa kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji wa mkaa na uchimbaji wa madini ya dhahabu, na kwamba katika mpango wa kukabiliana na uharibifu wa mazingira wameanza kutoa miti bure kwa wananchi.
Cha kwanza sisi kama TFS tulianzisha kitalu cha miche ya miti ambacho ndicho kinatumika kama kitalu cha mkoa. Kipo pale eneo la Usindakwe pale Magogo, ambapo wananchi wote wanaruhusiwa kuja pale kuchukua miche ya miti na kwa ajili ya kwenda kupanda. Hilo ni la kwanza. La pili ni kwamba tunahimiza kila kaya ipande miti isiyopungua 5 nyumbani kila mwaka. Kila mwaka kila kaya ipande miti ambayo isiyopungua 5. Na muda mwingine tunachofanya tunawapelekea, kwa sababu tunajua sehemu nyingine ni mwananchi ni vigumu kuja huku Geita, kwa mfano vijijini ni vigumu kuja huku Geita kuchukua miche ya miti. Kwa hiyo tunawapelekea kule kule vijijini, tunaacha kwenye ofisi za watendaji wa vijiji, wananchi wanaenda pale wanachukua miche ya miti wanapanda. Na kwa sababu mtu mwingine anasema sioni faida ya kupanda mti, kwa hiyo tumekuwa na miti ya aina yote, tumekuwa na miti ya mbao, ya kivuli na ya matunda. Kwa mtu mwingine anaweza kaa yupo interested na matunda tu, yapo pale matunda atachukua ataenda kupanda. Mtu mwingine anaweza kaa interested na miti ya mbao ataenda kupanda mbao. Mtu mwingine yupo interested na miti ya kivuli ataenda kupanda miti ya kivuli.
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi 14 Kambarage Angela Peter na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo, mbali na kuipongeza TFS wilayani Geita kwa kuwapelekea miti hiyo, wameahidi kuilinda na kuitunza kwa manufaa ya baadaye.
Kwa namna zoezi hili lilivyofanyika, sisi kwetu ni tija, kwa maana kwamba hii miti itakapokuwa tutapata faida nyingi kwa ajili ya wanafunzi na ustawi wa maisha yote ya watoto wanapokuwa hapa shuleni. Namna ambavyo tutatunza, kwanza tutawagawia, kila mwanafunzi atakuwa na mti wake ambao atautunza kwa namna ambavyo tutakuwa tukimpa maelekezo kwa kunyeshea maji asubuhi na jioni.
Naishukuru sana serikali hii kutuletea hii miti kwa sababu sisi hapa mara nyingi vivuli huwa tunavikosa kwa ajili ya kujipumzisha sisi wanafunzi tunapochoka.
Hatutaruhusu kitu chochote kitachofanya miti hii ikatwe na mtu yoyote. Hivyo tunashukuru kwa zoezi hili lililofanyika mahali hapa leo, na tutaendelea kuzitunza miti hizi hadi zitakapoweza kustawi vizuri.
Siku ya misitu duniani huadhimishwa Machi 21 kila mwaka, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema tunafanya ubunifu zaidi.